Hawatambui mambo ya ugatuzi. Ugatuzi inakuwa na shida, lakini kama ingekuwa wale ambayo lakini sasa tukasema sasa yale yaliyopita, nchi mpaka endelee mbele, sivyo? Kwa hivyo ikiwa kama nchi iko na shida, tunatatua. Uchaguzi mwingine itakuja 2027. Ikifika wakati hiyo watu wataingia kwa kiwanja, lakini kati hapa mpaka pale, mpaka nchi iendelee. Kama sivyo, front bench na back bench. Lakini hii ime separate legislature, executive na judiciary. Bunge ni bunge, front bench na back bench. Lakini hii ime separate legislature, executive na judiciary. Bunge ni bunge, the whole parliament is oversight in the executive. It's not part of the executive. Ndio sababu sisi tumeweka ile inaitwa MOU. Na MOU hiyo tumeweka point 10. Na hizo 10 zote ukiangalia ndio yale ambayo watu walikuwa na dai. Tumesema hatutaki mambo ya ukatili, mambo ya kushika watu ovyo ovyo na kwenda kuficha kule na kupiga piga na kunyanyasa, hatutaki. Mambo ya ufisadi hatutaki. Mambo ya ukabila hatutaki. Mambo ya kugawanya mali kwa njia ya ubaguzi hatutaki. Sijali yote tumeweka sema namna hiyo. Kwa hivyo sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto. Bwana serikali Ruto ndiye amekuja kwetu. Kama walikuwa na shida hii ilikuwa inateketea, wakasema ati Ruto must go. Finance bill must go. Ruto akasema finance bill siweki sahihi, nimerudishia bunge. Akasema nimevunja serikali. Sasa kitu gani? Sasa nataka kuunda serikali mpya. Akatuuliza sisi tumepatia yeye wataalamu ambao wanaweza kusaidia. Tukasema chukua hao wataalamu. Sio kwa wapatia yeye. Tumeazima, sio? Hatujaingia huko.